Naam, ni Wednesday Show, tuko pamoja katika kile kile ambacho tumekuwa nacho siku zote, na tunakwenda katika kipindi hiki tuko tunakimbilia katika ile siku au kilele cha siku ya wanawake duniani. Tunafahamu nini maana halisi ya siku hii maalum ambayo ni siku inayotupa maelezo mengi sana, wale ambao tumetoka nyumbani, mama zetu, dada zetu, bibi zetu, shangazi zetu, kwa kile ambacho wamekuwa wakitufanyia katika masuala mbalimbali. Lakini nikukumbushe ni wiki hii hii ambayo na siku hiyo hiyo ambayo kutakuwa na game ya kukata na shoka, kwa maana ya kwamba NBC League watani wa jadi Yanga na Simba wanakutana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini kwangu mimi leo hii kwa upekee kabisa, kutokana na jitihada ambazo zinafanywa na taasisi ya Rise Her Basketball au Sports Club, nimekuja na wageni ambao wao wanafanya jitihada ambayo wanawake wamekuwa wakiifanya kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba wanamsaidia mtoto wa kike huku wakiwa na project yao ambayo imeanzia katika mchezo wa mpira wa kikapu. Ni nani hao? Familiar face, lakini inawezekana umewasikia zaidi kuliko kuwaona. Na nikueleze kwamba hapa ninaye Dr. Jackie Mgumia, rafiki yangu wa muda mrefu sana. Karibu sana.
Shukran.
Na ameongezana na Bi Julius, Dr. pia Tibanywana, ambaye naye yupo katika taasisi hiyo akiwa kama katibu mkuu, Executive Secretary. Karibu sana.
Asante sana Patrick.
Mambo?
Poa.
Uko vizuri Judy?
Niko vizuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Maisha ya basketball na ya studio kama yanatofautiana hivi?
Yanatofautiana sana. Huku taa zinawaka. Hamna goli la kufunga basket, hamna uwanja wa volleyball. Taa tupo.
Lakini tumezoea zile game za usiku za kwenye floodlight zile tunawashawasha taa zile.
Yeah, at least zile.
Lakini naulize Jackie, unajua kuna wiki hii wiki inaenda kuna ka game fulani hivi ka Simba na Yanga, alafu umeona taasisi ina nyekundu nyekundu hivi. Ndio mko upande wa Msimbazi?
Hapana, tunathamini timu zetu zote mbili za Simba na Yanga, na ndio ambazo zinaendelea kukuza mchezo wa mpira wa mguu. Ila hii rangi ni rangi ya kiashiria cha haki za wanawake lenye lengo la kuleta usawa. Katika zile rangi za mipango ya maendeleo ya dunia, basi rangi nyekundu iliyofifia ni rangi juu ya haki za wanawake na usawa.
Unaona darasa hiyo wanalopata. Wala tunapiga tu, kumbe kuna nyekundu iliyofifia ina maana yake.
Yes.
Kama hapo kwenye hii logo yangu Wednesday night kuna kama kwenye night hapo kuna nyekundu fulani imefifia hivi.
Correct. Yeah, kwa hiyo hii inaendana na hiyo masuala yanayozungumzia usawa na nafasi za wanawake katika kuleta maendeleo na mchango wao mpana katika nafasi mbalimbali.
Safi. Sasa hebu tuanze katika hiki Jacqueline, kwa sababu nikiangalia Rise Her Sports Club ni kitu ambacho nimekisikia kwa muda na ambacho kinakwenda, lakini kabla sijapata dibaji, wapo wanaokufahamu, lakini Jacqueline Mgumia ni nani kwenye taasisi hii? Na apart from here najua kwamba una michezo mingi ambayo umekuwa ukiparticipate au kushiriki moja kwa moja ikiwamo volleyball, lakini wewe as a person lazima umetokea huko katika sehemu ambayo umekuwa na mkusanyiko wa yote anaokufanya ufikirie na kwenda katika hiki ambacho mnakwenda kukifanyia.
Asante. Mimi naitwa Jacqueline Mgumia, ni mchezaji wa volleyball na basketball. Ni mchezaji ambaye nimejifunza hii michezo ukubwani zaidi. Nadhani nimeanza kucheza nikiwa na miaka 37. Sasa hivi na miaka 46. Lakini nilianza kucheza nikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuna mashindano yetu pale yanaitwa ya Shimuta.
Shimuta.
Shimuta,
Ni mashindano ambayo yanahusisha taasisi za umma kuweza kwenda kutambuana, kujuana na kudumisha afya. Kwa hiyo nilianza kucheza kule nikiwa nacheza netball, na baadaye nikaja nikajifunza basketball, na baadaye nikaja nikajifunza volleyball. Kwa hiyo kwa miaka hii 8 nimekuwa nikicheza michezo hiyo. Na baada ya hapo mimi na wenzangu ambao tumekuwa tuko katika michezo haswa katika hizi taasisi za elimu za juu, tulikuwa tunaona kuna upungufu wa watoto wa kike katika kucheza michezo haswa ya basketball na volleyball. Kwa hiyo tukaanza juhudi za makusudi Tukiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale kama mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuunda timu, na kwa mara ya kwanza tukafanikiwa kuingiza ile timu ya basketball mwaka
2020.
2020. Tukafanikiwa kuunda timu, lakini tukafanikiwa kuunda timu pia ya volleyball mwaka huo huo. Kwa hiyo tumekuwa tukicheza katika ligi za mkoa tukijaribu kuvuta uhamasishaji wa watoto wa kike waliopo katika taasisi za elimu ya juu waweze kuanza kucheza na kushiriki katika michezo. Kwa baada ya hapo tukagundua kuna upungufu, licha ya juhudi za kuanzisha hizo timu tulikuwa tunapata changamoto ya kupata wachezaji wa kutosha, hilo ni la kwanza, lakini pia kulikuwa na changamoto za mgongano wa kiratiba kati ya masomo na michezo. Na baada ya pale tulipoingia kwenye ligi tumejifunza vitu vingi. Nadhani tumejifunza vitu vingi sana kwenye ligi ya basketball, kwenye ligi ya volleyball. Tumekutana na wasichana wazuri ambao wametufunza kwa sababu wao wamekuwa zaidi katika mchezo, na katika kujifunza huko tumekuta kuna changamoto. Watu wanapenda game for the love of volleyball, for the love of basketball, lakini unakuta wana changamoto za vifaa, wana changamoto za mgongano wa ratiba, wana changamoto wengine wanashindwa kuendelea na shule kwa sababu ya ukosefu wa fedha za ada. Kwa hiyo kuanzia ule mwaka wa 2022 tukaanza kufikiria tunafanyaje. So tunakutana na wasichana wadogo ambao ni rising stars na wanaweza wakakua zaidi na wakaendelea zaidi, lakini unakuta hawapati hizo nafasi kwa upana wake. Kwa hapo ndipo wazo lilizaliwa, swala la Raise Her. Kwa kimichezo nimekuwa nikishiriki, nimeanza kushiriki katika ligi. Na moja ya vitu ambavyo nijiambia kabla sijastaafu, maanake miaka ya kustaafu imefika, kabla sijafika miaka 55, basi tuanzishe chombo kitakachoweza kuhamasisha watoto wa kike wenye vipaji waweze kupata nafasi mbalimbali, waendelee kielimu, kwa sababu mtoto wa kike zaidi anakuwa salama akiwa katika ule mfumo wa elimu. Na kupitia michezo hiyo nadhani ndipo ambapo Volleyball Federation, Tanzania Volleyball Federation ilipoona ushiriki wetu kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuniteua kuwa tunasema gender advisor, mshauri katika masuala ya jinsia. Kwa kupitia Tanzania Volleyball Association nikajifunza zaidi pia changamoto zilizopo kule na haswa ushiriki wa wanawake katika nafasi mbalimbali za kimichezo. Na nikupe tu statistic moja kwa mfano. Timu ya wanawake ya volleyball kwenda kushindana kimataifa mwaka wa mwisho ulikuwa 2013.
It's true.
Na timu ya wanawake basketball ilikuwa 2013.
The same year.
Kwa kuanzia mwaka 2013 mpaka sasa tunaongelea miaka 10, hatujawahi kuwa na timu ya taifa kwenye basketball na volleyball. Kwa tukaanza kujiuliza ni kwa nini? Kwa nini hatuwezi kwenda kama wanavyokwenda netball? Kwa nini hatuwezi kwenda kama wanavyocheza mpira wa miguu? Kwa nini? Kwa hiyo tukakuta ule uzalishaji wa wachezaji umekuwa una upungufu, hasa watoto wa kike wanaposhindwa kuendelea na wanapoingia katika taasisi za elimu wanapokosa mwendelezo wa kuwapa ile nafasi ya kubalance kati ya michezo na elimu. Nadhani kupitia zana hizo ndio maongezi yamekuwa yakiendelea na tukafikia mahali kwamba tufanye Raise Her.
Kwa hiyo ina maana kwamba wakati tunakwenda hapa mlikuwa pamoja au wapi ambapo sasa mlikutana kusema kwamba tunaendana katika hili ili tuweze kwenda katika boti moja na weje Judy?
Asante sana. Sasa mimi niko tofauti kidogo na Jackie. Mchezo nimeanza nikiwa mdogo, lakini nilikuwa nacheza tu rede. Na hiyo ni kwa sababu ya changamoto ya kutokuwa na miundombinu. Inamaanisha shule ambazo nilipitia, shule za msingi, hakukuwa na kiwanja cha netball, hakukuwa na kiwanja cha basket, hakukuwa na kiwanja cha volleyball. Kwa hiyo mchezo pekee ambao kama msichana niliweza kucheza ilikuwa ni rede.
Wow.
Sasa nikaja mpaka nikafika chuo. Nilipofika chuo nikiwa undergrad, ndipo nikaanza Kukutana na netball. Nika, kumbe kuna netball, tunachezea juu ya sakafu. Mimi nishazoea nacheza rede kwenye vumbi na nini. Kwa pale nikaanza kucheza netball kwa muda kama miaka 3 nikamaliza. Baada ya kumaliza ndo nikaja kuajiriwa na University of Dar es Salaam. Nilivyoingia University of Dar es Salaam kama mhadhiri msaidizi pale School of Economics, ndipo nikaendelea na michezo, nikajumuika pamoja na wafanyakazi ambao wako pale. Kupitia hiyo michezo ambayo nilikuwa nacheza, ambao ulikuwa mchezo mkubwa ulikuwa ni netball, ndipo nikakutana na Dr. Jacqueline Mgumia.
Tulikutana ama alinikaribia?
Sasa ngoja nikwambie.
How was it? I want to know. I want to know. Yeah.
Sasa ilivyokuwa, Mimi nilikuwa captain wa mchezo wa netball, natengeneza timu, najaribu kutengeneza timu ya netball ili niwe na wachezaji wazuri, tukienda kwenye mashindano yale ya serikali ya SHIMUTA tuwe wa kwanza, wa pili au watatu.
Ilikuwaje? Sio kuingiza ndondo, wawe wafanyakazi wa kweli.
Wawe wafanyakazi wa kweli. Kwa hiyo Dr. Jacqueline yeye alikuwa anapenda kuja kufanya mazoezi, personal exercise, anakimbia, anacheza cheza. Mimi nikamwangalia nikasema huyu mchezaji akija kwenye timu yangu huyu, mbona tutatengeneza bonge la timu? Basi ndio ikabidi nimfate, nijiintroduce pale, nikamwambia tunaomba uje kwenye timu yetu. Mwanzo akasema mimi sijui kucheza, sijawahi kucheza. Nikamwambia jinsi ulivyo wewe utacheza, njoo kwenye timu. Basi It's true.
And it's a true story. True story.
Yani, I'm not making it up.
Kwa sijui kucheza mchezo wote, it's a true story.
Yeah. Kwa hiyo nikamvuta akaja, alivyokuja tukacheza, na huo mwaka nakumbuka tulienda kucheza Tanga, Dodoma.
Dodoma. That was the first time.
Yes, na tukawa washindi wa pili wa SHIMUTA.
Dodoma. Against TANESCO.
Against TANESCO ambao ni wapinzani wetu wakubwa sana SHIMUTA. Lakini tulifanya kitu. Sasa kutokana na changamoto kwa, yani tuko wasichana wachache, unakuta kwenye timu labda mnaocheza vizuri labda mpo 10. Wote hao tunashiriki mchezo wa netball. Unakuta hakuna msichana ambaye anashiriki moja kwa moja kwenye mchezo wa volleyball wala msichana anayeshiriki moja kwa moja kwenye mchezo wa basket, na hamna anayejua kucheza hiyo michezo. Kwa hiyo ndio hapo tukaanza kufikiria kwanza tutengeneze hata timu ya chuo ambayo itajikita kwenye basketball, itajikita pia kwenye volleyball. Kwa hiyo baada ya yale mashindano tukarudi, tukapanga ratiba zetu vizuri, tukaanza kidogo kidogo tunajifunza basket, tunajifunza pia na nini na volleyball, tunatafuta makocha ambao wana idea hiyo michezo wanatusupport. Kwa hiyo tukawa tunacheza, baadaye kabisa ndo tukaja sasa tukaamua kuingiza timu kwenye ligi kwa ajili ya kuhakikisha watu wanaendelea ku practice na wanaojua mchezo vizuri.
Wow.
Yeah.
Sasa unajua kuna mambo mengi hapa na maana naita doctors. Kuna wingi wa doctor.
Doctor to come.
Ni doctor tu. Hamna wingi wa doctor, ni doctor tu.
Wana michezo, Patrick.
Yeah, there is a doctor.
Eh?
Tuko kwenye michezo.
Sawa, kuna eneo lote. Kwa sababu nikija pale nitasema tu namtafuta Dr.
The coming doctor.
Judy au nitasema tu namtafuta Juliet.
Juliet.
Juliet, namtafuta
Ukija uwanjani utasema namtafuta mchezaji anaitwa Julieth Tibanywana.
Kutokea pale na kutokea pale juu mpaka nafika pale chini. Anyway, sasa mmezungumzia na najua kwamba ratiba kuwa mhadhiri ni kitu kimoja, lakini pia ratiba za wanafunzi ni kitu kingine. Ilikuwa ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kuweza kufanikisha angalau kupata mkusanyiko, kuitengeza ratiba na kuona kwamba hapa tutakuwa na fit hata kama tunaenda kufanya mazoezi na wale outsiders au na nani katika viwanja vyenu, kuweza kuingia kwenye ratiba zao?
Ratiba ni ngumu. Labda nianze kusema katika ngazi ya kitaasisi angalau tuna ratiba inayoruhusu michezo. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nadhani ni chuo ambacho kimejaliwa kidogo, tuna viwanja ambavyo viko karibu pale kwenye taasisi, lakini wafanyakazi wengi hawakai chuo, wanakaa nje ya chuo. Kwa hiyo na yenyewe hiyo ni changamoto, wakimaliza ile michezo inabidi warudi nyumbani, lakini wanafunzi wako pale chuoni. Kwa upande wa wafanyakazi ni lazima ujitoe, baada ya muda wa kazi unaenda kwenye kiwanja cha michezo. Pia kama mtoto wa kike au ni mwanamke una majukumu mengine nyumbani. Kama unaanza michezo saa 10 mpaka ufike nyumbani ni saa 1 usiku, saa 2, ambayo na yenyewe sio kitu kirahisi sana. Kwa hiyo ilikuwa la kwanza. Kwa wanawake wachache sana wameweza kufanya hayo mazoezi. Lakini kwa upande wa, na sio wanawake peke yao, na hata wanaume na wenyewe ni changamoto kidogo. Kwa upande wa wanafunzi ni ngumu kwa sababu sisi madarasa yetu yanaenda mpaka jioni. Kwa hiyo kuwa recruit mabinti inakuwa Ni changamoto. Kwa hiyo inabidi tupangiane ratiba la kusema kwamba siku fulani na siku fulani ndio tutakuwa tunacheza. Huwezi kufanya siku zote 5 au 7 za wiki, inabidi ufanye siku chache. Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa wakinegotiate muda ule, lakini pia wanafunzi kama wanafunzi wanapenda kuwa na social life yao, wapumzike. Kwa hiyo kubalance kati ya masomo, muda wa uwanjani na social life ikaanza kuwa changamoto kidogo. Lakini tulichofanikiwa kwa kiasi kikubwa, lazima uwe na timu yenye malengo. Yaani wachezaji wengi huwa wakijua watapata nini wakija kucheza. Labda watashiriki kwenye ligi, labda wataenda safari fulani, huwa wanajitahidi kucheza. Kwa hiyo changamoto yetu sisi kubwa ilikuwa ni kutengeneza ratiba ambayo inajumlisha tukio kubwa mbeleni ili wapate motivation ya kuja kwenye mazoezi kila siku. Kwa hiyo reward kwa mchezaji ni kitu muhimu sana, ndicho ambacho tumejifunza katika ratiba. Na kwa upande wa chuo huwa wamejitahidi kutoa ratiba ya watu kwenda kucheza haswa tunapokaribia mashindano ya SHIMUTA. Kwa hiyo kuna baadhi ya walimu na wafanyakazi huwa wanapewa ruksa ya kwenda kufanya mazoezi, lakini bado muda ni pungufu. Kwa hiyo ratiba naweza kusema katika ngazi ya kitaasisi imekuwa ni juhudi binafsi za yule ambaye anataka kucheza, kutenga muda wake wa ziada, na mara nyingi unakuwa sio ndani ya muda unaotambulika kikazi ama unatambulika kimasomo.
Okay. Na hata nikiangalia footage hizo ambazo tunaangalia nimeona watu wengi au mabinti wengi wengi tuliona wakianzia michezo UMITASHUMTA kwenda huku. Sasa nirudi kwako. Kuna maeneo mengi ambayo tutakuja sasa kwanza kufunguka hasa kuhusiana na taasisi yenyewe na kile ambacho mnataraji kukifanya kwa hivi sasa. Lakini ukiangalia hiki ambacho kinaendelea au kimekuwa kikiendelea, na naona kama kwa mashindano kama yale yalikuja Just Fit yalifanyikia pale katika viwanja vya chuo kikuu yakihusisha wanafunzi wa shule za msingi. Jitihada zenu zinakwenda wapi zaidi katika kuangalia watoto wa kike?
Kwa Rise Her Sports Club tunatarajia kwanza kugundua hivyo vipaji na kuvikuza kupitia mfuko wa ufadhili wa masomo. Kwa tutakuwa tunaangalia wale watoto ambao wanafanya vizuri kwenye hii michezo ya volleyball, kwenye mchezo wa basketball, alafu pia wana talent katika hiyo michezo. Alafu pia tunawapa nini huo ufadhili wa masomo ili waweze kufanikiwa katika mambo ya elimu, lakini wafanikiwe kiujumla kwenye mambo ya jamii, ikiwemo kwenye mambo ya uongozi, kuwa na kujiamini wenyewe kama wenyewe. Yeah.
Okay. Well, ni mambo mengi ambayo tutayazungumza na tutayagusia. Hii ilikuwa ni dibaji tu.
Sawa.
Na dibaji yenyewe tungeweka mpira hapa, tungepiga free throw. Tungesema nini tuanze nacho? Ungeweza kupiga ngapi Nero? Free throw ngapi?
Katika ngapi?
5.
Katika 5, 3.
3.
Ndio.
Sako zingekuwa ngapi?
4.
I doubt it. I doubt it.
Na hivi hamna ushahidi.
Hamna ushahidi. I mean, everybody can give you any
Unajua kwa nini nimeuliza swali hilo? Kwa sababu kuna ushahidi unaoanzia tarehe 6. Kuna ushahidi, so tunaanza tarehe 6.
Sawa, sawa.
Mpaka tunafika tarehe 8 kwenda kuangalia hiyo climax. Lakini kikubwa zaidi kwa mtazamaji, tumeweza kusikia katika awamu ya kwanza ya kipindi hiki, mtoto wa kike ana nafasi, lakini mazingira ambayo tumekulia, mazingira ambayo yapo katika jamii ya Kiafrika mara nyingi anambana mtoto wa kike kuweza kuonyesha kipaji chake. Lakini je, yule ambaye ana kipaji lakini hana uwezo wa kwenda kutimiza ndoto zake kutokana na kukosa vifaa, kukosa nafasi, anasaidiwaje? Tutarudi hapa tukiwa na mambo zaidi kuhusiana na taasisi hii. Naam, inaitwa Rise Her Sports Club. Nasema kwa lugha Ya Kiswahili kama nitapatia, maana na wataalamu hapa wa Kiswahili nasema ni kumuinua, eh? Ni kumuinua mtoto wa kike, si ndio?
Ndio.
Ndio usahihi wake huo. Sasa mimi niliguswa wakati tunaongea kwa mara ya kwanza niliposikia kwamba kuna kitu kama hiki na nimepita katika michezo, kwa maana ya kwamba nimepita UMISETA, nimeweza kuona kile kilichotokea, nimeangalia kuna wengine ambao nilikuwa nao hasa watoto wa kike. Unaweza kuona wanaume waliweza kupasu wakasogea zaidi, wengine wakapata scholarship, lakini watoto wa kike ilibidi wa divert kutokana na mazingira ya nyumbani. Mtu yuko vizuri darasani, yuko vizuri kwenye michezo, lakini wazazi walikuwa hawafuatilii hiyo kwamba inawezekana kile kipaji alichokuwa nacho kinaweza kumpa scholarship kupunguza zile ada. Wengi wakaja ndoto zao zikazimwa. Sasa ilinipa kufikiri sana, nikasema sasa Dr. Jackie nini hiki ambacho anakuja nacho? Mbona kimekuwa kama ni kitu kikubwa lakini akijafanyiwa, yani akijawa implemented katika muda ambao unatakiwa. Sasa kwako kuniambia hivi imekuwa ni furaha, nikwambie wazi tu, kwangu mimi ni furaha kubwa sana, na nadhani hata kama kuna waandishi wengine wanahitaji kuwa support sana katika hili ili muweze kufikia lengo lenu. Lakini katika vitu ambavyo vinakuwa vipo mwanzoni mwa uzinduzi wa vitu, changamoto zinakuwa kubwa sana. Watu wanapenda kukiona kitu cha moja kwa moja, watu wanapenda kuona kitu ambacho labda kina sura fulani fulani, yupo nani yupo, yani kwa moja kwa moja ili waweze kutoa fani. Lakini nyinyi mmepambana na mnafanya uzinduzi. Uzinduzi huu ni wa namna gani? Na katika kuelekea uzinduzi huo kuna mambo kadhaa ambayo yanahitajika. Yepi ambayo yamefikiwa kuelekea uzinduzi huo?
Asante sana, na nadhani kabla hatujaenda kwenye uzinduzi kuna swala umesema matayarisho yanachukua muda mrefu sana. Na kama unavyofahamu hili wazo tumekuwa nalo siku nyingi, na mimi na wewe tumeongea muda mrefu juu ya wazo hili. Ila mazingira sasa ndio yako katika muda sahihi. Ukiangalia kumekuwa na juhudi za serikali kwenye miaka hii mitano iliyopita ambavyo wameendeleza vitu wanaviita vitalu vya michezo. Angalau kuna shule kama 55 mpaka 60 zinazotambulika na serikali katika ngazi ya primary na sekondari kama ni vitalu ambavyo vinakuza wachezaji. Lakini pili, serikali mwaka 2023 wameanzisha hizi 24, tunavyokwenda 25 na 26 wanaanzisha shule za amali ambazo zimejikita zaidi katika masuala ya ujuzi ambao Kwa Dr.
Kwa Dr. Tiboroha kule.
Tiboroha. Kwa unakuta serikali miaka hii mitatu minne na kuna shule 7 ambazo zinategemea kwenda kuanza. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa unapokuja kuleta Raise Her, sio kitu kipya, kinaenda kuwekeza kwenye juhudi ambazo zipo na zinaonekana. Kwa sababu michezo kama unavyojua ni a big investment. Ni investment inayohitaji human resource, inahitaji fedha taslimu zenyewe, inahitaji infrastructure. Kwa hiyo serikali inahusika katika hayo. Kwa hiyo sisi tunachokuja kukifanya ni kuweka ule mfumo ambao utaweza kuwatambua, kuwakuza na kuwaendeleza katika hiyo mifumo ambayo inajengwa kwa sasa na upande wa serikali. Lakini la pili, tunatambua sana University of Dar es Salaam kwa sababu wamekuwa wanatupa ground zao siku zote kuanzia tulipoanza mpaka uzinduzi wetu wa huu mradi unatokea pale. Na chuo kikuu wamekuwa supportive kwa kiasi kikubwa kwa sababu walituruhusu pia kushiriki katika mashindano ya ligi tulipoanza na wazo hili. Kwa hiyo hili wazo lilikuwa supported na ofisi ya michezo. Kwa hiyo mpaka tunakuja kukua sasa na kusema kwamba tunaanzisha kitu chetu. Waanzilishi hawa ni wafanyakazi ambao wamekuwa wakifanya na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa namna moja au nyingine. Mimi, Julieth, kuna wenzetu Ndasile na watu ambao ni founders, wote tumekuwa tunafanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekuwa tukijipanga na kujiendeleza kutumia nafasi mbalimbali ambazo tumepewa na chuo pale. Kwa sasa hivi tunapokwenda katika uzinduzi, tumeshafanya mambo kadhaa. Moja, tumeshaalika watu ambao wanakuja, na uchaguzi wetu wa kualika, na Julieth tunaweza tukawa tunaongea pamoja, ni wale watu ambao wameshinda UMISETA,
UMISETA, SHIMIVUTA,
SHIMIVUTA Na TUSA.
na TUSA.
Kwa hiyo hizi ni timu ambazo zimekuwa zikishiriki na wameshinda nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu mwaka 2024.
Kwa hiyo tuliwaalika wale wote ambao wana resource waweze kuja kwa lengo la kwanza kutambua, maanake wanawake wamekuwa wakicheza michezo mbalimbali, lakini huwa hatuwatambui ni kina nani. Nikikuuliza hapa Patrick, kwa mfano, nani wachezaji 10 wanaocheza football?
Wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume tu.
Wa kiume.
Nitajie 10.
Utawataja.
Utawataja.
Wataje.
Naomba unitajie wachezaji watano wanaocheza netball.
Wanawake.
Nitawataja.
Wangapi?
Niko vizuri hata 20.
Wewe unaweza kuwataja kwa sababu ni field yako.
Ni field yangu.
Lakini watu wengi hakuna star.
ni ukweli. Na ni mimi kwa sababu nafuatilia michezo yote.
Sasa unafuatilia michezo yote. Lakini hatuna star wa kike ambaye anaweza akasimama na kila mtu akasema yes, yule ni mchezaji mwanamke. Tanzania hii hatuna. Tuna wachezaji wa kiume wakisimama hapa atajua yule yule yule, watoto watajulikana. Kwa hiyo hilo ndilikuwa moja ya jambo ambalo tulikuwa tumeliangalia sana kwamba mchezaji wa kike yuko wapi, na wanawake wameanza kucheza kuanzia miaka ya 80 kwenye netball, volleyball, basketball. Sasa hivi angalau kwa kiasi kubwa tunaona the national team ya footballers wanawake kidogo imepata hiyo face.
Ma professional tunawapata sasa.
Kwa hiyo moja ya tukio tutakalolifanya katika maandalizi yetu ilikuwa ni kuwa recognize hizi timu ambazo zimekuwa zikishinda katika ngazi za UMISETA, TUSA, mashindano ya kiserikali. Kwa wale tumewaita ili tu celebrate nao na tumefanya hayo maandalizi. Lakini la pili ambalo tumejaribu kufanya ni kuanza kuita picha mbalimbali na kumbukumbu mbalimbali za wanawake wachezaji wa zamani. Na kwa yoyote yule ambaye ana picha, ana historia, tungependa kama Rise Her kuanza kurekodi historia ya volleyball, historia ya basketball, tuweze kuona nani walikuwa wanacheza in 1980s, nani alikuwa anacheza in 90s, na tumekusanya baadhi. Kwa hiyo mwakani, Patrick, tunachoahidi tutakuwa na pictorial book. Tutakuwa na kitabu cha picha cha wachezaji wanawake ili waweze kufahamika mchango wao ambao wamekuwa wameufanya na mpaka wamefikisha game sasa hivi both volleyball na basketball. Kwa hiyo hizo tumeanza na picha na tutatoa tangazo la kuanza kuitisha rasmi yule ambaye ana historia yoyote hasa kwenye upande wa volleyball na basketball, tungependa kuzikusanya na tuweze kufanya publication ya hizo picha. Lakini katika hicho hicho kitabu tutakuwa tunatambua pia, na kwa kushirikiana na ninyi watu wa vyombo vya habari, tungependa kuanza kutambua hizi figures za wanawake mbalimbali ambao wako kwenye game sasa hivi. Tunao kwenye volleyball, tunao wa kutosha, kwenye basketball wapo, kwenye netball wapo ambao they are excellent. Lakini coverage za hii michezo kidogo imekuwa ni Ndogo.
ndogo sana.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tumeshakitayarisha, na mwisho tumetayarisha swala la scholarship ambayo tumefanya matayarisho na tumefanikiwa kupata seed money ambayo tutaanza nayo. Kwa hiyo tuna huo mfuko ambao unaanzishwa na tutaufungua rasmi, na tunatumaini mgeni wetu mwalikwa na yeye ataweza kufika, ambaye ni waziri wa wizara husika, utamaduni na michezo, Profesa Kabudi ataweza kuja kufika na kuzindua huo mfuko wenyewe. Lakini pili, tutakuwa na mgeni rasmi ambaye atatufungulia siku ya kwanza, ambaye ni mkuu wa chuo cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mkuu wa chuo cha Dar es Salaam akiwa anaashiria umuhimu wa kuwa na nafasi ya wanawake na michezo katika taasisi za elimu, na waziri mwenye wizara husika na yeye akiwa anazindua umuhimu wa kufadhili na kuwezesha wanawake katika hii michezo.
Nitapenda kule kumkuta Profesa Kabudi pale.
Kwa hiyo hayo tumeyatayarisha.
Nikumbuke anaweka vipi mambo yake, kumbukumbu zake, na labda ataniambia kwamba alicheza boxing au ni nini. Lakini tukija katika hiki amezungumza vingi, na naamini kwamba kama ulivyosema au alivyozungumza Dr. Jackie kwamba kichwa kimoja hakiwezi kafanya kila kitu. That's why you guys are team. Amekaa nalo hilo wazo. Wapi ulipopita wewe kumshawishi sasa kusema now is time? Yani kwa sababu nimeona hilo wazo amekaa nalo muda. Why now?
Amekaa nalo muda.
Why this is time? Yani nini ambacho wewe umeweza kukifanya na wenzako kusema kwamba hilo wazo sasa tuliweke
Yes.
Sahihi
katika wakati sahihi?
Kwanza ni kutokana na kwamba tuliingia field moja kwa moja tukaanza kucheza.
Sasa ukiwa unacheza ndipo unapokutana na changamoto mbalimbali. Kabla, kama ulivyosikia historia ya mwanzo, nilikuwa sishiriki michezo. Kwa baadaye nikaja nikaanza kushiriki. Ndio unakutana na watoto wako vizuri darasani, lakini unamsikia kwamba alikuwa ameshawahi kucheza akaacha, au yuko vizuri kwenye upande wa michezo kaachana na nini na elimu. Kwa hiyo unakuta haupati yule mtu ambaye ana vitu vyote viwili, yani ana elimu lakini at the same time ana talent. Kwa sisi na katika kufuatilia pia statistics za sasa hivi za taifa, unakuta bado ushiriki wa wanawake upo chini ya asilimia 20, 20, lakini pia hata zile funds ambazo zinakuwa allocated kwenda kwenye kusaidia watoto wa kike kwenye michezo na wenyewe bado upo chini, ambao ni kama asilimia 25.
25, 20,
Kwa hiyo sisi tukakaa chini, of course tumekuwa tukisaidia pia watoto wa kike wanakuja kucheza ligi, hawana nauli, hana maji, hana sijui kiatu, hana nini. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kutoa kadri tunavyoweza, lakini pia tulikuwa tukitembelea shule mbalimbali. Mfano mwaka juzi ile tulivyoenda kwenye Morogoro, tulienda kutembelea shule moja, sikumbuki jina hiyo shule.
Morogoro,
Mwalimu ameanzisha tu mchezo wa volleyball, kaweka tu neti, kiwanja kibayabaya pale, ana watoto wanapenda kucheza volleyball, walikuwa ni wa kiume na wa kike wote, lakini wengine hawana viatu. Mwalimu akasema kwamba kuna wengine ni wazuri zaidi, hawaji kabisa shule, kwa hiyo nashindwa kuwafundisha kwa sababu wazazi wao wameshindwa hata kuwalipia ada. Ndipo sasa tukakaa chini tukafikia, tulikuwa na mambo mengi ya kusapoti hizi hawa watoto wa kike kwenye mambo ya urefa, kwenye mambo ya coaching na vitu vingine. Kwa hiyo baada ya mjadala mrefu ambao umechukua karibia mwaka naweza nikasema, ndio tukasema sasa labda tukienda kwenye mambo ya ufadhili kwenye upande wa masomo tunaweza tukawasaidia hawa watoto wa kike wakafanya vizuri darasani, lakini pia ile talent yao ikaonekana, na kama alivyosema Dr. Jacqueline, ile timu ya taifa mara mwisho ilikuwa 2013. Kwa hiyo tunaamini through Rise Her tunaweza tukahamasisha serikali na wadau wengine kuanzisha upya au kuendeleza pale tulipokuwa tumeishia, tukapata vipaji ambavyo vikaweza kutuwakilisha ndani ya nchi na nje pia.
Na katika hilo ambalo umeligusia hapo, hasa kama hilo mlienda na mkaona kwa uhalisia pale Morogoro, iko hilo tatizo ambalo lipo. Limekuwa ni tatizo kubwa kwamba kulikuwa kuna changamoto kubwa kwa wanawake. Kwanza inawezekana ikawa katika eneo hilo, lakini eneo kubwa linaanzia nyumbani.
Nakumbuka nyumbani. Cheza cheza tu wewe. Utafeli.
Hivi ulikuwa unatokaje?
Ulikuwa ukicheza cheza ndio unakatazwa sasa, ndio maana Unaambiwa uchague.
Kwamba utafeli.
Yaani nyumbani, na nadhani ni hofu ambayo iko sahihi sana. Kwa sababu mifumo haikuwezeshi kucheza na kusoma. Kwa wazazi walijua mapema sana, wewe ukicheza cheza utafeli shule. Michezo haikuendelezi kwenda shule, haikupeleki mbele. Nadhani hiyo ndio dhana kubwa ambayo sisi tunataka tuongee na wazazi na jamii kwamba tunataka kupitia Rise Her na kwa kushirikiana na taasisi za elimu kuonyesha kwamba inawezekana kufanya shule na vile vile kufanya michezo. Duniani imewezekana. Kwa hiyo kilichokosekana ni huo mfumo. Kwa hiyo nyumbani huku kama mzazi anakutayarisha ili uwe kijana ambaye utakuwa una mafanikio mbeleni, na anajua ukiingia kule kwenye mpira wa kikapu, mpira wa wavu, you won't be successful. Wanafahamu. Kwa hiyo anakuonya wewe umekaa umecheza na yani sasa ile yani kidogo tukasema ili wazazi na jamii waweze kuamini, tuweke watoto wenye vipaji katika mfumo, waanze kuona mifano. Kuna fulani amecheza, amemaliza shule, amepata kazi. Hatutegemei wote wawe wachezaji. Kwa sababu nadhani Patrick, kitu cha muhimu na ambacho tumekuwa tunakiongea na Julieth, sio watu wote watakuwa athletes, watakuwa talented, wataweza kuishi kupitia michezo. Lakini michezo ina faida nyingi sana. Inamwezesha mtu kujiamini. Ukiangalia tafiti ambazo zimefanywa na watu mbalimbali, wanaonyesha kabisa kwamba moja, wanaocheza huwa wanajiamini sana.
Lakini Yeah, kama asilimia 76 ya ambayo
kama asilimia 76
Nadhani imevuka.
ukiangalia Yeah, women win win, nadhani study yao ya mwaka 2021 walikuwa wanaelekeza kwamba wanawake ambao wanacheza wanajiamini at least kwenye asilimia 75. Lakini pili, wana indicate wanawake pia wanaocheza, wachezaji kwa ujumla ambao wanacheza katika mifumo inayotambua, asilimia 80 inamaliza shule. Wachezaji wetu wengi sasa hivi hawamalizi shule mpaka mwisho. Lakini la tatu ambacho kinajulikana, hata ukiangalia Plan International walipofanya study yao na wao 2023 wali indicate wanaofanya michezo huwa wanaweza kujipatia vipato vya ziada, kwa sababu katika kushirikiana na watu unajenga confidence, unapata ile personal growth, unajifunza kujitegemea mapema sana, kwa sababu ili ufanikiwe kwenye michezo you must compete. Kwa hiyo ni zawadi kubwa, na hiyo ndio kitu ambacho tumekuwa tukikiangalia sisi kwetu zaidi, ni namna gani hii space ya michezo iwe ni space ambayo na mtoto wa kike ataenda kujifunza na kujitambua na kufurahi na kuweza kuona vitu kwamba na mimi naweza kufanya moja, mbili, tatu.
Katika hiki mkizungumza, Jackie, unanikumbusha kwa wale ambao wachache ambao wamebahatika kutoka nje au kuangalia jinsi ambavyo wenzetu wanaendesha kuanzia high school kwenda mpaka university level. Mwanamichezo kwa nafasi yake, kwa maana kwamba anapoingia kwenye mazoezi na darasani kuna namba ambayo anaongezewa ili aweze kwenda na wenzake sambamba, either kuwa na walimu wakati wanaenda kwenye shughuli zao za michezo au kuweza kupatiwa nyongeza ya credit ili aweze kufulfill ile nani yake masomo yake katika sehemu inayokwenda. Sasa nikuulize katika hili hapa, maana najua kwamba linakwenda mbele na mara nyingi kama unavyosema mfumo bado ni mgumu. Mjini hapa inawezekana kukaa kuna matatu, lakini bado utafika sehemu nyingine katika mikoa huko vijijini bado kutakuwa kuna ugumu, ingawa kuna talent ambazo ziko. Mimi nimecheza na wacheza basket wengi, wakina Michael Mwita walikuwa wanatokea Musoma, wanatokea hapa, lakini kilichowafanya waje wapate scholarship kusoma Makongo, kusoma St Anton, kusoma Mzizima, kusoma wapi, ni basketball yao ambayo iliwaleta na ikawapunguzia wazazi wao matatizo katika kulipa hizo karo. Sasa nyinyi mnapokwenda mnasema ni vipaji, lakini nini criteria ya kuweza kuchaguliwa au kubahatika kuingia katika huo mfumo wa Rise Her? Unahitaji uwe na nini? Mnachokiangalia zaidi ni kipaji tu au na nini ambacho mnakiangalia?
Do you want to start?
I can start.
Okay. Go.
Okay. Kwa ujumla, kwa sababu hizo criteria bado tunaendelea kuzidevelop na tunaendelea pia kutafuta advice ya jinsi tunavyoweza kufanya kuhakikisha tunakuwa na criteria ambazo zitambeba kila mtu bila kupendelea. Lakini kwa kuanza, criteria kubwa itakuwa ni ufaulu mzuri katika masomo kwenye grade ambazo zinatakiwa aidha shuleni au vyuo vikuu, kwa sababu walengwa wakubwa wa hii program watakuwa ni wanafunzi wa sekondari, yani O level ambaye amefaulu huku akiwa kutoka Primary darasa saba akafaulu, then anataka kuingia O level.
saba.
Kwa hiyo akifaulu tu, lakini amekuwa akishiriki hii michezo, mfano kwa upande wa primary ni UMITASHUMTA. Kwa hiyo kama amekuwa akishiriki UMITASHUMTA na akafanya vizuri darasani, then mtu kama huyo anaruhusiwa kuapply. Ukiacha hiyo, wanafunzi ambao pia wataendelea kufanya vizuri kwa upande wa vyuo vya kati na upande wa vyuo vikuu, na wenyewe pia tutawapata kupitia hayo mashindano ya SHIMIVUTA na mashindano ya TUSA. So kwa sasa hivi hiyo ndo criteria kubwa ambayo Rise Her tutaitumia kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji ambao wako vizuri kwenye talent ya basketball na volleyball, lakini pia wanafanya vizuri katika masuala ya kielimu.
Yeah, na hiyo nadhani kama alivyosema ni ufaulu ndio ambao tunaendelea. Tutaendelea kutoa scholarship. Lakini pili, tunakwenda kuchagua shule, tutafanya assessment ya shule ambazo zinaendeleza michezo, kwa sababu hatuwezi kutoa ufadhili kwa mtoto amefaulu sawa na ni mchezaji, alafu ukampeleka kwenye shule ambayo haichezi, inakuwa Inakuwa haina maana.
Hamna michezo, hamna viwanja, yeah.
Kwa hiyo lengo letu kwa sasa tulikuwa tumejikita tuchague angalau shule mbili.
Kwa kushirikiana na serikali ambazo zitakuwa O level kama ulivyotaja Makongo, ama sijui kuna Benjamin Mkapa, kuna shule Jitegemea wakati ule, kuna zingine ziko Mbeya.
Jitegemea wakati ule.
Kwa hiyo tuweze kutengeneza vituo ambavyo vitaweza kupokea hawa watoto watakaopata scholarship. Kwa sababu kupata scholarship lazima uweze kupata mwendelezo. Kwa hiyo tutachagua shule mbili ambazo ni O level, tutachagua shule mbili high school, tutachagua chuo kimoja kikuu na chuo kimoja cha kati. Na uchaguzi wetu utatokana na nia ya dhati ya taasisi hizo kama zinaona swala la kuendeleza vipaji ni muhimu, na pale ambapo wataleta maombi kwamba wao wako tayari kupokea vipaji, tutaweza kufanya assessment kwa kushirikiana na taasisi, wizara husika ambazo ni TAMISEMI, waweze kuziangalia na kusema kwamba hizi ni taasisi ambazo zina viwanja, zina walimu na zina historia ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kila taasisi tutapeleka watoto watano. Kwa hiyo unapeleka watano wa volleyball, watano wa basket, watano wa volleyball, watano wa basket. Lengo ni kwamba ndani ya miaka 3 basi tuwe tumeproduce team, kwamba taasisi ile itakuwa na wachezaji ambao ni smart lakini talented, wamewapokea kwa miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo lengo tutegemee wataweza kuingia katika league, watoke ligi waweze kujaza kwenye kikosi hivyo tunavyodhani vya national team. Kwa hiyo shule na zenyewe zinaweza zikaomba, shule ambazo zinajiona kwamba zimekuwa zikiendeleza michezo zinaweza kusema sisi tunataka kuwa sehemu ya program. Kwa hiyo
Ni nzuri na inanipa, unajua, damu kama ina flow hivi, kwa sababu nimekuwa ni shuhuda mara nyingine ukiwa unasafiri, unaenda labda kwenye balozi, naweza nikataja specific, unaweza ukaenda ubalozi wa Uturuki, unaweza ukaenda ubalozi wa Marekani. Kinachoshtua ni kwamba wengi wanaokwenda unawakuta vijana ambao wanakula hizi scholarship, anakuambia ame basketballer, lakini origin yake ni Congo, anakuja kuchukua hiyo nafasi hapa Tanzania. Unamkuta mwingine anaenda Netherlands, Norway, kwenye hizi volleyball ambazo mnazungumzia hapa au handball, lakini si Mtanzania, anapata ile line kutoka huku. Sasa najua kwamba hamna kitu ambacho hakina changamoto, na hiki mlichozungumza ni kitu kizuri, na kama mmekipangilia jinsi inavyotakiwa. Ushiriki au ushirikishwaji na hivi nasema sport bodies ambazo zinahusika kuhakikisha ile lengo lenu linafikia, kwa sababu end of the day lazima hii sport body naye iweze kutia mkono wake katika eneo hilo.
Uko sahihi na nadhani hilo ndio jambo la msingi. Tanzania Volleyball Federation wao wana taarifa juu ya swala hili na Tanzania Basketball Federation nao wana taarifa.
Wala usiikate hiyo. Hiyo ni nzuri kwa sababu narudi nayo ilikuwa inaniwasha yani hivi. Najisikia kuwashwa. Kabisa ili niweze kuizungumzia vizuri. Lakini niwaeleze wazi tu kwamba bado tupo katika kipindi hiki na tunazungumzia uzinduzi wa taasisi ya Rise Her ambao kuanzia tarehe 6 katika viwanja vya Chuo Kikuu Dar es Salaam wataanza uzinduzi ambao lengo lake ni kumsaidia mtoto wa kike mwenye kipaji katika kujiendeleza. Tutaenda katika break, tutarejea. Well, tupo katika ngo ya mwisho kabisa, lakini nikwambie tu niko na Dr. JJ, yani kuna Jude na Jackie hapa ambao wao wanawakilisha kikosi kazi kizima cha taasisi ya Rise Her, na ambao kama ambao nimegusia kwamba tarehe 6 kitawaka moto na support inahitajika kutoka kwako wewe ambaye uko nyumbani, wewe ambaye una mtoto wa kike, una dada, una mama yako au una ndugu ambaye anahusika kwa namna nyingine yoyote ambaye ni wa kike kwenda katika hilo. Lakini tumegusia hapa, wakati naenda break niligusia masuala ya scholarship ambayo najua itakuwa ni endelevu, hasa kutokana na kwamba mmeanzia hapa, lakini kuna nafasi ambazo ziko nje jinsi ya kuzitumia. Sasa hebu tuizungumzie siku yenyewe, maanake naona inakwenda katika mfululizo kwenda kuangukia siku ya kilele cha sikukuu ya wanawake duniani.
Sawa sawa.
Sasa tunaendaje hapa kuelekea katika siku hiyo?
Nitasema kidogo na Julieth atasema malizie. Tuna siku tatu.
Okay.
Tutaanza siku ya tarehe 6. Tutaanza na michezo ya basketball na volleyball.
Kuanzia asubuhi ya saa 2 mpaka saa 7 mchana tutakuwa na break, maanake kuna jua kali sana Dar es Salaam. Tutapick tena michezo hiyo kuanzia muda wa saa 9 mpaka saa 11:30 kwa sababu ni mfungo wa Ramadhani, kwa hiyo inabidi tuache watu waweze kwenda kufuturu. Kwa hiyo tutakuwa na michezo ambayo itaendelea kuanzia siku ya tarehe 6, tarehe 7 na tarehe 8. Tutakuwa pia na workshops ambazo zitajaribu kuongelea namna gani ya kubalance kati ya michezo na elimu, unafanyaje? Maanake hata ukiwa mtu mzima unatakiwa ubalance kati ya michezo na kazi, unafanyaje? Kwa hiyo tutakuwa na hizo informative workshops ambazo zitaendelea. Siku ya kwanza ndo kama tulivyosema, tutakuwa na uzinduzi ambao utaanza saa 10 jioni kupitia mkuu wa chuo cha Dar es Salaam. Alafu tutafunga kwa climax kufikia siku ya tarehe 8 kwa ujio wa waziri Profesa Kabudi ambaye atafika muda wa saa 3. Kwa hiyo tutafunga kwa kuzindua scholarship. Kwa siku zote hizi tatu michezo itakuwepo na inaendelea, na labda utoe utaratibu kidogo wa michezo itakuwa vipi.
Kina mama tu peke yake au na sisi tunapiga?
Michezo itakuwa imebezi sana kwa wale watoto ambao walifanya vizuri kama tulivyosema kwenye michezo ya UMISETA, SHIMIVUTA na TUSA mwaka jana. Kwa hiyo kwa upande mfano wa basketball mpaka sasa timu zilizo confirm ni 8, na kwa upande wa volleyball timu zilizo confirm kushiriki ni 7. Kwa hiyo tunategemea watapanga ratiba ambao labda kutakuwa na makundi mawili. Kwa kila kundi litacheza na mwenzake, tutapata washindi, wale washindi watakutana semifinal, then tutakuwa na mechi ya final siku ya mwisho ya kilele chetu. Lakini lengo kubwa kwa nini tumeamua kufanya tarehe 6, 7 na 8 ni kwa sababu ni siku ya mwanamke na inatambua mchango wa kike. Kwa kujumuika huku ni kwa ajili ya kutambua fursa na kutambua vitu ambavyo wanawake wamekuwa wakivifanya mbalimbali especially katika hii michezo. Kwa tutakuwa tunasherehekea wanawake ambao wamekuwa wakicheza miaka ya nyuma na hawajulikani, lakini ukiacha hivyo tutasherehekea wasichana wa sasa ambao wanacheza, ambao itajumuisha watoto, lakini pia tumealika timu za wadada wakubwa kuja kufanya kama showcase game ambao tunategemea watoto wadogo wajifunze kutoka kwao. Na timu zenyewe ni DB Lioness, Tausi Royal, au watafanya
And Tausi Queens.
Swaga hizo.
Swaga, au watacheza basketball. Lakini pia tuna upande wa volleyball JKT na Jeshi Star.
ambao ni JKT Stars na Jeshi. Na labda tutoe shukrani maalum kwa ajili yao kwa sababu wamekubali kucheza mechi za kirafiki kama sehemu ya kujitolea kuwaonyesha vijana wadogo ambao wako sekondari how basketball is played and how volleyball is played. So sisters, big up. Asanteni sana. Jeshi Star, JKT, Tausi Queens na DB Lions.
Tausi na DB Lioness.
They've been wonderful. Thank you.
Na mwisho kabisa kwenye lengo sasa kubwa ya hiyo ni kutaka kufanya uzinduzi wa Rise Her Sports Club ambao kama Dr. Jacqueline alivyosema tutaifanya siku ya kwanza kupitia mkuu wa chuo, and then baada ya hapo tutafanya pia launching ya huo mfuko wa ufadhili wa masomo kwa hawa watoto ambao unatarajiwa kufanywa na Profesa Kabudi.
Wow. Well, ni quite time, eh? Almost dakika 50 tumeweza kusikia kile ambacho taasisi ya Rise Her ikiwa na chairperson wake Jackie Mgumia na Julieth Tibanywana ambaye yeye ni executive secretary wakiwa wanazungumzia kile ambacho kinaenda kufanyika. Ni jinsi gani tunaweza tukaunga mkono kuanzia tarehe 6 kuelekea katika siku hiyo, ni wewe kuweza kwenda mchukua mtoto wako wa kike uende naye ukapate elimu ya nini ambacho kinaweza kikawa ni faida kubwa kwa mtoto wa kike kushiriki katika michezo na kuweza kusonga mbele. Lakini hata kama ni dada yako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa mjomba wako wa kike, mpeleke akajumuike na wenzake tarehe 6, 7, 8 katika viwanja vya Chuo Kikuu jijini Dar es Salaam. Ni mtoko wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na muda uko mzuri tu. Baada ya hapo unaenda kufuturu. Nikushukuru sana Jackie.
Shukran.
Shukuru sana Julieth kwa kuweza kuwepo hapa, na tutakuwa pamoja kwenye NSS. Kuna neno la mwisho?
Yeah, mwisho kabisa tunapenda kuwashukuru wadhamini ambao wametushika mkono katika maandalizi haya mpaka sasa. Tunatambua udhamini wa Kuambiana Investment Company, Coca-Cola, Buyegi, 100 Water, Amazing Print, kina yeah, hao na wengine wapo, tunawadhamini kama tisa hivi ambao wameweza kutushika mkono.
Water. Nadhani
Kama nimesahau jina lako, tunathamini na tunashukuru sana na tunaomba waendelee kutushika mkono. Yeah.
Safi, na bado kuna mwendelezo, msiwakose hapa. Angalieni pia kipindi cha Mchomo ili muweze kuona jinsi gani ambavyo wako vizuri katika mpira wa kikapu wakiwa na Captain Michael Marue. Kwa sasa niwashukuru sana, tukutane tena wiki ijayo.